Kwenye swala la kijinai linaweza kuchukuliwa kijinai, hili la uwajibikaji, kwa sababu ni mamlaka ya rais anayesema yeye ndo anayechagua na yeye anaweza kufuta, lakini rais huyo ni wa kwetu sisi. Pamoja na kwamba alichukua fomu mwenyewe, narudia tena, alichukua fomu mwenyewe, lakini alipigiwa kura akapewa, na hata wale ambao hawakumpigia kura walikuja kukubali, hawakugoma. Si unajua eh? Kuna wakati ambapo unaweza ukapigiwa kura watu wakakataa. Nimeshawahi kuona nchi moja ya Mauritius, mtu alichaguliwa akaondolewa na watu walioandamana. Sasa huyu wakati alichaguliwa na hata ambao kumchagua wakakubali, hawakugoma, akapewa kuwa rais. Kwa hiyo atabidi awasikilize watu waliompa kura, itabidi awasikilize, na kuwasikiliza ni watu kuongea. Lakini tukiendelea na hii tabia ya woga, kuogopa, hatusemi, mambo hayataendelea. Kwa hiyo mimi nadhani raia wa Tanzania wana uwezo na wana mamlaka ya kuweza kumshinikiza rais au huyo mtu aliyekosea ambaye ni mkuu wa mkoa aondoke. Na mojawapo ni pale ambapo tunaweza kama raia kuacha kufanya naye kazi. Anaenda kutufungulia madaraja ya nini kama anaweza kutuletea matatizo ya kihuni kama hayo? Tunaacha tu kufanya naye kazi, hiyo ni mojawapo, mpaka ashindwe kufanya kazi.